Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Kwanza tunaanza kwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Pili tunamwombea rehema na amani zimwendee kipenzi cha Allah Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye alitumwa kwa ajili ya walimwengu wote duniani nzima. Yaani ni Mtume Muhammad ni mtume kwa Wakikuyu, ni mtume kwa Waarabu, ni mtume kwa Wajaluo, ni mtume kwa Wazungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam, rehema na amani zimwendee. Kwa hivyo ndugu zangu ambao wanapenda kufuatilia chaneli yetu, kwanza tunawakaribisha tena kwa siku ya pili tukiwa katika mji wa Nakuru, na tena siku si siku ya pili hivi hivi, ndugu yangu Abubakar, ni katika siku ya masiku bora kabisa, tukiwa katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani.
Naam, naam.
Kwa hivyo tunawakaribisha na vile vile tunawaambia Waislamu Ramadhan karimu insha Allah. Kwa hivyo tuko katika dawa mitaani tukiwa katika mji wa Nakuru City leo tukiwa katika dawa mitaani. Sijui tuongeze mawili matatu. Ndugu, habari gani? Wacha tusalimie ndugu yetu hapa. Maneno mawili matatu. Ndugu, habari yako?
Nzuri sana.
Ndugu, unaitwa nani?
Hivi ni Githae.
Unaitwa Steven Githae. Steven Githae, wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi ni Mkristo.
Ala, wewe ni Mkristo Steven Githae. Mkristo wa kanisa gani ndugu yangu?
Gospel Assembly.
Gospel Assembly. Asante sana. Leo nimetembea na mwalimu wangu, ningependa kusalimia kidogo. Anaitwa Abubakar Koech Arap Tingisa.
Steve Githae, amani ya Mwenyezi Mungu iwe nawe.
Iwe nawe pia.
Asante sana. Mimi kama ulivyosikia kwa majina naitwa Abubakar Koech. Ni Muislamu na ni Muislamu kama Yesu, Muislamu kama Muhammad, Muislamu kama Ibrahimu, Muislamu kama Musa. Na wewe je, Githae, wewe ni wa dini gani?
Mimi church yenye nasoma Gospel Assembly Church.
Church unasoma? Gospel Assembly Church of Kenya, sio? Asante sana. Sisi Waislamu tuko katika mwezi mtukufu, mwezi wa Ramadhani. Kwanza lengo lililotuleta sisi katika matembezi hapa na pale, tumekuja kukaribisha wewe katika Uislamu. Tungependelea uwe Muislamu kama Yesu, uwe Muislamu kama Musa, uwe Muislamu kama Ibrahimu. Je, wasemaje ndugu yangu?
Nitawaza kwanza. Nitawaza kwanza.
Utawaza, utafikiria.
Nitafikiria hiyo mambo.
Asante sana. Je, una swali yote kuuliza Waislamu kabla ufikirie?
Si kwa sasa.
Naam.
Sio kwa sasa.
Basi nampisha mwalimu aweze kuuliza swali lolote pengine nalo.
Sasa nakuuliza, hebu nikuulize ndugu yangu. Leo unatembea katika barabara, sawa? Ukute pale shilingi 1000, sawa, pale barabarani. Utaanza kuwaza ufikirie uchukue ama utachukua mara moja?
Nitachukua mara moja.
Mara moja, si ni kweli? Pesa na uzima wa milele gani bora?
Uzima wa milele.
Sasa leo tumekuletea uzima wa milele na sinia hapa. Mbona unakataa kuchukua? Maana ndugu yangu, kulingana na kitabu cha Biblia na kulingana na kitabu cha Qur'ani, manabii wote, mitume wote, hakuna hata mmoja aliyekuwa Mkristo. Wote walikuwa ni Waislamu. Hata Yesu ambaye wewe unampenda pia alikuwa ni Muislamu. Saa hii tuko katika mwezi wa Ramadhani, Waislamu wamefanya nini?
Wamefunga.
Wamefunga, sawa? Wewe umefunga?
Bado.
Haujafunga. Na unasema unampenda Bwana Yesu. Hebu mwalimu nisomee kitabu cha Yohana 14:6. Isome tu hata kama ni kwa kichwa.
Yohana 14:6 inasema kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Naam.
Yesu akajibu akasema, mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Naam. Kumbe Yesu anasema, tunaambiwa Yesu ndiye njia, sawa? Ukweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba, Baba ambaye ni Mungu, si ni kweli? Yesu anasema mtu hawezi kwenda kwa Baba mpaka ufuate njia ya nani?
Ya Yesu.
Ya Yesu, sawa? Ikiwa Yesu alifunga, mimi na wewe tunafanya tufanye nini?
Tufunge.
Na leo watu ukisema, umesema unaitwa nani?
Steven.
Steven. Steven, leo ukisema watu hapa stage ukisema umefunga, ukiambia watu leo mimi Steven nimefunga, watasema wewe ni wa dini gani?
Muislamu.
Muislamu. Kumbe Waislamu ndio wanafunga, si ni kweli? Hebu tufuate mafundisho ya Bwana Yesu. Je, wewe Yesu ulifunga kama Waislamu ama ulikuwa haufungi kama Wakristo? Sawa?
Ndio.
Mwalimu, nifungulie kitabu cha Mathayo 1:8 kama sijakosea, ama 4 ngapi?
Ile moja Mathayo.
4:1 Mathayo.
Inasema kitabu cha Mathayo ina mstari wa kwanza kwa wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia.
Ndio.
Mathayo 14:1 inasema hivi.
Nasemaje?
Ndio nafika pale mwalimu wangu.
Mathayo 8.
Mathayo 8 4:8.
4:8. Mathayo 4:8.
Mathayo 4:8 hapo kwa Luka. Inasema 4:8
Mathayo 4:8.
inasema hivi.
Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mlima mrefu mno.
Hapa ni Yesu amechukuliwa na nani?
Na Ibilisi.
Mpaka mlima mrefu mno, sawa?
Wacha nianze ile moja hapo.
Aina moja, naam.
Kisha Yesu akapandishwa roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40 mchana na usiku.
Kumbe Yesu alifanya nini?
Alifunga
Usiku na mchana. Sawa sawa, siku ngapi?
40.
Na ni kina nani wanafunga?
Waislamu.
Kumbe Waislamu wanamfuata nani?
Yesu.
Ya, wanafunga kama nani?
Yesu.
Na ili tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Na ina maana kama tutamfuata Yesu itabidi mimi na wewe tufanye nini?
Tufunge.
Mimi tayari nimefunga, amebakia nani?
Mimi.
Ina maana ukifunga utakuwa dini gani?
Muislamu.
Sasa wasemaje wewe Muislamu mfuate Bwana Yesu?
Yeah.
Wasemaje? Ufunge kama Bwana Yesu. Na hii ndio sheria ambayo Mungu alipeana katika kitabu cha Taurati, na ndio sheria Mungu alipeana katika kitabu cha Zaburi. Mambo ya kufunga sio hivi hivi, ni kitu ambacho Mungu mwenyewe alipeana. Kwanza mwalimu, nisomee kitabu cha Qur'ani, nifungulie Qur'ani Qur'ani 2:183.
Kidogo kidogo. Qur'ani 2:183 Al-Karim inasema, Qur'ani sura ya pili, Suratul Bakara aya 183, kwa wale wanaosoma haya maandiko matakatifu.
Naam. Yaani kufunga sio Waislamu wamejitungia, wala sio Yesu amejitungia, Mungu mwenyewe ndio alipanga.
183
Twende mwalimu.
inasema, enyi mlioamini, mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu.
Naam. Ehe. Umesikia Qur'ani vile imesema? Inasema enyi mlioamini ama enyi Waislamu, mmelazimishwa kufungwa nini? Kitu inaitwaje?
Sauli.
Saumu, sawa. Kumbe Waislamu wamelazimishwa kufunga na funga yenyewe inaitwa saumu, sawa.
Kweli.
Umepata hilo jina, usilisahau. Endelea mwalimu.
Sauli.
Mmelazimishwa kufunga saumu kama walivyolazimishwa wale waliokuwa kabla yenu.
Ehe. Kumbe hii saumu tumelazimishwa kufunga sisi Waislamu kama walivyokuwa kabla yetu, sawa. Waliokuwa kabla yetu ni wale ambao wanafuata kitabu cha Injili, Zaburi na kitabu cha Taurati, sawa. Hebu tuangalie katika kitabu cha Injili, sawa, na kitabu cha Taurati.
Kweli.
Je, ni kweli walilazimishwa kufunga kitu inaitwa saumu? Mwalimu, nifungulie katika kitabu cha Yoeli ama Yoeli 1:14. Umekumbuka ile jina ilikuwa inaitwa nini?
Saumu.
Saumu.
Saumu, sawa. Tuangalie katika Biblia. Je, watu wa Biblia pia wamelazimishwa kufunga saumu?
Kitabu cha Yoeli,
Yoeli 1:14.
Waamuzi.
Yoeli karibu mwisho mwisho huko. Naam, Yoeli 1:14
Yoeli 1 mstari wake na 14 inasema, kwa wale wanaosoma haya maandiko ya Biblia, takaseni saumu.
inasemaje? Unaona, Mungu anasema katika kitabu cha Biblia tutakase nini?
Saumu.
Na pia katika Qur'ani tumeambiwa Waislamu wamelazimishwa kufunga nini?
Saumu.
Kumbe Biblia na Qur'ani inazungumza kitu.
Moja.
Ina maana ukifuata pia Biblia utafunga nini?
Saumu.
Na ukifunga saumu watu watasema umekuwa nani?
Muislamu.
Ina maana Biblia inataka uwe nani?
Muislamu.
Wasemaje uwe Muislamu kama Biblia pia? Nimekutolea ya kwanza, Yesu ni nani?
Muislamu.
Na Biblia pia inafundisha tufunge kama kina nani?
Ufunge kama Uislamu.
Ina maana Biblia pia inafundisha dini gani?
Kiislamu.
Wasemaje uwe Muislamu? Tena Uislamu ndugu yangu ni dini nzuri, ndio dini ambayo itakujalia wewe ama itakuwezesha wewe kupata uzima wa milele. Nikuonesha katika Qur'ani.
Nilikuwa niulize swali.
Ehe, very good. Hapo ndio tunataka. Uliza swali.
Unajua nyinyi mmefunga mwezi wa tatu
Sisi tumefunga katika mwezi wa kenda.
wa Kenya.
Mwezi wa kenda. Maana ile ni ile ambayo nyinyi mnatumia, kalenda ambayo nyinyi mnatumia kizungu, sisi hatutumii. Sisi kule msikitini tuko na kalenda yetu. Ndio mwalimu akufundishe tunafunga katika mwezi gani kupitia kitabu cha Biblia.
Ndugu yangu, umeuliza swali nzuri. Wewe unasema Waislamu wanafunga katika mwezi wa tatu.
Unajua tumeona ni mwezi wa tatu na mmefunga, mmeanza kufunga.
Okay, hii ni mwezi wa tatu katika kalenda ya Kirumi. Hii ni kalenda ya Roman Catholic, January, February, March. Hii ni katika kalenda ya Kirumi, lakini katika kalenda ya Kiarabu katika mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa 9. Na watu pia waliofunga zamani, Yeremia 36:9, hebu soma
Mwezi wa tisa.
Yeremia 39.
36 mstari wake wa 9.
Yeremia, kitabu cha Yeremia.
Usawa ya kwamba tuko katika dawa mtaani, tuko katika maeneo ya stage ya Ravine, Mogotio, Kabarnet, Kabartonjo na maeneo mengine. Kwa hivyo lengo la maksadi ya sisi kuwa katika maeneo haya ni kufikisha ujumbe wa Uislamu, na ndio ujumbe ambao kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliweza kufanya jitihada na bidii kufikisha, na pale alipokuwa katika Jabal Hira aliweza kusema japo nifikisheni aya moja.
Sallallahu alaihi wasallam.
Alipokuwa katika hija, si Jabal Hira, katika Hijjatul Wadaa, hija yake ya kuaga, Akasema kwamba nifikishieni japo aya moja.
Basi ikawa katika mwaka wa 5 wa Yohakini mwana wa Yosia mfalme wa Yuda, katika mwezi wa kenda, yani mwezi wa 9, watu wote waliokuwa katika Yerusalemu na watu wote waliokuja Yerusalemu kutoka miji yote ya Yuda wakapiga mbiu ya kufunga mbele za Bwana.
Ndio. Asante sana. Kumbe tangu hapo awali watu walikuwa wanafunga mwezi gani?
Mwezi wa kenda.
Mwezi wa 9. Kwa nini pia Waislamu wanafunga mwezi wa kenda kama walivyofunga wale waliotangulia? Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9. Mhubiri 1 mstari wake wa 9. Usisahau ni kikundi cha Tauhid ama Koech Abubakar Dawa Kenya. Mhubiri ngapi mwalimu?
Mhubiri 1:9.
Mhubiri 1:9. Tushazeeka mpaka kufungua Biblia. Mhubiri 1:9, yale yaliyokuwako. Mhubiri.
Mhubiri nafikiri kwa upande hizi. Anze vizuri tu ukikuja.
Mithali.
Yeremia, Mhubiri. Tafutilie huko.
Mhubiri kwa katika Mithali hapa. Mhubiri ngapi?
1:9.
Mhubiri 1:9. Yaliyokuwako ndiyo yatakayokuwako, na yaliyotendeka ndiyo yatakayotendeka, wala jambo jipya hakuna chini ya jua.
Ndio. Ndio. Wala Maandiko yanasema ya kwamba yaliyokuwa ndio atakayofanya nini?
Yatakuwa.
Na yaliyotendeka ndio atakayofanyaje?
Yatatendeka.
Wala hakuna jambo jipya chini ya nini?
Ya jua.
Kwa hivyo kinachohitajika wewe ni pia ufanye nini?
Assembly.
Gospel Assembly imeanza mwaka gani hiyo?
Oh, mimi nimejiunga nao juzi juzi tu.
Umejiunga nao juzi, umeokoka au bado?
Nimeokoka.
Umeokoka. Sasa hebu tumuulize Yesu. Kuna bwana hapa amejiunga na Gospel Assembly juzi juzi na ameokoka, ni mwonoki, ni wa Yesu. Maandiko yanasemaje? Nenda katika 19:23 Mathayo hadi 25.
19:23. Inasema hivi, Yesu akawaambia wanafunzi wake, amin nawaambia kwamba itakuwa shida tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni. Nawaambia tena, ni rahisi zaidi ngamia kupenya tundu ya sindano kuliko tajiri kuingia katika ufalme wa Mungu. Wanafunzi waliposikia walishangaa mno, wakisema, ni nani basi awezee kuokoka?
Wanafunzi wa Yesu wanamuuliza Yesu maswali baada ya kusikia misamiati na methali aliyotumia Yesu kuhusu ngamia. Ngamia ni mnyama mkubwa, lakini shindano ni ndogo, tundu lake ni ndogo, lakini Yesu anasema itakuwa rahisi sana ngamia kupenya katika tundu la shindano, ambalo kwamba ni jambo haliwezekani. Lakini waliposhangaa walimuuliza ni nani awezaye kufanya nini? Kuokoka.
Kuokoka.
Yaani kumaanisha wanafunzi wa Yesu walikuwa bado hawajafanya nini?
Hawajaokoka.
Lakini wewe umefanyaje?
Nimeokoka.
Kumbe wewe umeshinda wanafunzi wa nani? Wa Yesu. Hebu sikia Yesu alimalizia akisema nini?
Yesu akawaambia, akawakazia macho, akawaambia, samahani, nasema wanafunzi waliposikia walishangaa mno wakisema, ni nani basi awezaye kuokoka? Yesu akawakazia macho akawaambia, kwa wanadamu hilo haliwezekani.
Yesu alimwambia kuokoka kwa wanadamu haifanye nini?
Haliwezekani.
Na wewe ni malaika, si ndio? Sijakuwa tuna mabawa pekee yake sijaona, lakini Wewe
Eh? ni binadamu.
Hauwezi kufanya nini?
Kuokoka.
Kwa hivyo hujafanyaje? Haujaokoka, si kweli?
Kulingana na Bible.
Kulingana na Bible haujaokoka. Unajua kwa nini Yesu alisema hivyo? Petro wa kwanza 1:5, kitabu cha Petro wa kwanza 1:5.
Petro wa kwanza 1 mstari wake wa 5. Petro wa kwanza 1 Mstari wake wa 5.
mstari wa 5.
Petro wa kwanza 1:5. Petro 1:5. Inasema hivi mwalimu, Petro wa kwanza 1 Mstari wake wa 5.
mstari wake wa 5.
Petro wa kwanza 1:5. Inasema hivi, nanyi mnalindwa na nguvu za Mungu kwa njia ya imani, Hata mpate wokovu ulio tayari kufunuliwa wakati wa mwisho.
Ndio. Sasa hapa duniani sisi wanadamu tunalindwa tunalindwa na nguvu za Mungu katika njia za imani ama njia ya imani, ili tupate wokovu utakaofunuliwa wakati gani? Wakati gani?
Wa mwisho.
Wakati wa mwisho. Karibu sana. Asante sana. Kwa hivyo wakati wa mwisho ndio watu wanafanya nini?
Wataokolewa.
Ndio wakati huo Mungu ameweka vitu viwili, ameweka pepo, yani paradise, na akaweka hell, yani jahannam. Utakapofaulu wewe kuingia katika paradise ukaepuka jahannam, utasema umefanya nini?
Umeokoka.
Lakini je, unaweza kusema kwamba wewe utaingia paradise na hujui kama utaingia?
Yeah.
Kwa hivyo lazima wakati huo ndio utafanyaje?
Mtaokoka.
Ukisoma kitabu cha Danieli 12 mstari wa kwanza.
Danieli
12 mstari wa kwanza, tusome maandiko mawili matatu alafu Tuwapitie pia wale wamekaa chini pale tuwasalimie.
Danieli 12:3.
12 anza 1.
Danieli 12:1.
Ndio kwa maana sisi tunakaribishwa katika Uislamu ndugu yangu, hatungependa uende ukachomwe katika moto.
Wakati huo Mikaeli atasimama jemedari mkuu asimamaye upande wa wana wa watu wako, na kutakuwa na wakati wa taabu, mfano wake haukuwapo tangu lipoanza kuwapo taifa hata wakati huo huo, na wakati huo watu wako wataokolewa.
Wakati huo wa mwisho watu wa Mungu watafanya nini?
Wataokolewa.
Asante sana. Maliza andiko.
Kila mmoja atakayeonekana ameandikwa katika kitabu kile.
Kila mmoja atakayeonekana amewekwa katika kitabu cha uzima, kweli si kweli?
Ni kweli.
Mpatie malize.
Tena wengi wao hao walalao katika mavumbi ya nchi wataamka, wengine wapate uzima wa milele, wengine aibu ya kudharauliwa milele.
Umesikia? Kwa hiyo sisi Waislamu tunakubali wokovu upo, lakini si hapa duniani. Kwa maana ukisema nimeokoka, umeokoka kutokana na nini? Kama ni dhambi, leo wanawake wanapita hapo wamevaa vibaya. Ukiangalia Yesu anasema mwenyewe, ukimtazama mwanamke kwa kutamani, umekwisha zini naye moyoni, na dhambi ya zinaa ndio dhambi mbaya zaidi. Kweli si kweli?
Ni kweli.
Kwa hivyo haya maneno haya yote tunaangalia machafu yanakithiri katika ulimwengu. Kwa hivyo tunafaa tuvumilie katika imani zetu ili tupate wokovu wakati gani?
Wa mwisho.
Ehe, na ndio pia Waislamu wanasubiri wakati gani?
Wa mwisho.
Sasa ndio mimi nikasema nikukaribisha katika Uislamu ndugu yangu, usipoteze muda katika madhehebu ambayo kwamba imekuja kuanza hivi juzi. Unaona eh? Yesu alikuwa na dhehebu lake, ama Yesu alikuwa na dhehebu?
Ah.
Yesu alikuwa PCA.
Ah.
Yesu alikuwa Redeemed. Yesu alikuwa Jehovah Witness.
Ah.
Na wewe umesema wewe ni Mkristo, si kweli? Sasa Wakristo wanakwenda wapi siku ya mwisho? Hebu tuulize maandiko 15:18 Wakorintho wa kwanza, tukienda mbele.
Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Naam, ndio. Asante. Ati Wakristo wamefanyaje?
Wamepotea.
Na wewe Muislamu sio?
Eh?
Wewe Muislamu
Ah, Mkristo.
umefanyaje?
Shapotea.
Na mtu aliyepotea siku mwisho anakwenda wapi?
Jehanamu.
Uko tayari kwenda jehanamu?
Ah.
Basi kama uko tayari kwenda jehanamu, 3:19 Qur'ani.
Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu.
Ndio. Ndio. Aha, bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu dini gani?
Uislamu.
Kumbe ukitaka dini itakayokufikisha wewe kwa Mungu dini gani?
Uislamu.
Lakini kama hutaki dini itakayokufikisha kwa Mungu itabidi usiwe nani?
Muislamu.
Lakini kwa maana wewe unataka uzima wa milele, kweli si kweli?
Eh, kweli.
Itabidi uwe nani?
Muislamu.
Ukiwa Muislamu utakuwa unasali katika misikiti kama Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Sasa wasemaje ndugu yangu? Sisi tumekuja kukaribisha Uislamu, hauingine chochote, haulipishi ada yoyote. Ati kuna pesa ya kusilimu 800? Hapana. Kama kwa mfano siku hizi na sisi kuna pesa ya ubatizo, ya kulipia kadi, unalipa shilingi 600. Sasa tunaona ni hatari.
Kweli.
Na sasa hivi ukiangalia uchumi vile jinsi ilivyo. Kwa hivyo unajua katika Uislamu ndugu yangu unasemaje?
Nipe wiki moja fikiria.
Wiki moja. Asante sana. Wewe karibu. Mwenyezi Mungu anasemaje? Qur'ani sura ya pili aya 156 anasema wala
Wala hakuna kulazimisha mtu kuingia katika dini.
Unaona eh?
Uongofu umeshakuja.
Unaona uongofu umeshakwisha pambanuka, uongofu umekuwa wazi. Hakuna kulazimisha mtu katika nini? Unakaribishwa sana ndugu yangu eh?
Sawa.
Karibu. Ingia hivi kwa kina mama hawa.
Asante sana, shukran sana.
Inshallah basi karibu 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 karibu.
Bado tuko katika dawa mitaani, tukiwa katika Nakuru, wanasema Nakuru City.
Nakuru City bwana.
Very good, asante sana.
Asante. Kina mama mjambo? Ndio, habari ya biashara, habari ya kazi. Usikimbie, usikimbie, usikimbie. Dada ujambo? Naona uko kwenye simu. Asante, karibu sana, tunakaribia katika Uislamu. Asante, karibu karibu. Basi ndugu zangu waumini wa Kiislamu, basi tunazidi kutafuta hali jinsi ilivyo.
Turudi hivi kidogo ama tuende kule ile stage ya siku ile, badilisha ama
Elimu tu. Endelea tu hapa kwa tumalize tu hapa tufunge nini?
sawa sawa.
Badilishie hapa.
Assalamu alaikum.
Salimia kina mama, kina mama mjambo? Ndio, mimi naitwa Abubakar. Wewe unaitwa nani dadangu?
Helen.
Eh?
Mama Emmanuel.
Mama Emmanuel. Emmanuel manake Mungu pamoja nasi, kweli si kweli?
Ni kweli.
Sasa tumetembea kidogo katika kituo chenyu hichi cha biashara.
Na pia vile vile naona mnauza vyakula. Sisi Waislamu tumefunga. Je, nyinyi bado?
Sasa tujafunga bado.
Hamjafunga. Mnafunga mwezi gani nyinyi au mnafunga mwaka gani?
Ai, sisi yetu sitakuwa ya Disemba.
Oh, ya Disemba.
Eh.
Oh, mnafungaga wiki ngapi?
Ai, sisi ni kufunga kweli.
Eh.
Na mfungaji
Ya Christmas tunafunga kweli.
Oh, Christmas mfunge.
Ama inakuwa tu date 25 tunasherekea.
Oh, nyinyi mnasherehekea tarehe 25, mnasherehekea kuzaliwa kwa Yesu, sio?
Eh.
Asante sana. Je, katika Biblia haya maandiko yanasemaje? Yeremia 52:31. Tusome kitabu kifungu kimoja katika Biblia tubarikiwe pamoja. Karibuni kina dada.
Yeremia 52.
31.
Inasema hivi Yeremia
52:31.
31. Inasema hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25 ya mwezi, Evil Marodaki mfalme wa Babeli katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake akamuinua kichwa chake Yehoyakini mfalme wa Yuda akamtoa gerezani.
Kumbe tarehe 25 mwezi wa 12 kuna mfungwa alikuwa amefungwa gerezani, kweli si kweli? Baada ya mfalme huyu mfalme kuingia, kama ni mfalme mpya, akawafungua wale wafungwa wote waliofungwa. Ikawa mmoja ni katika mfalme ambaye kwamba alikuwa amefungwa, akafunguliwa tarehe ngapi?
25.
Mwezi wa 12. Na nyinyi tarehe hiyo ndio mnasherehekea kuzaliwa kwa nani?
Na hiyo ndio tunasherehekea kuzaliwa kwa Yesu.
Kumbe si kuzaliwa kwa Yesu, kufunguliwa mfungwa wapi?
Mfungwa.
Gerezani, kweli? Ukisherehekea uhuru wa mfungwa ama nini ya mfungwa, je, na wewe naye utafananisha na nani?
Sasa sisi pia tunakaa kama wafungwa.
Anauliza kwa mfano jambazi anaiba kitu, ama mtoto wako ni jambazi anaiba kikuletea. Sawa eh? Pia uona kumbe wewe unasherehekea nini? Matunda.
Ai, huwezi sherekea matunda kwa hakuna matunda yenye analete.
Sasa
Kwa sababu umejua ile hajapata kwa haki.
ni kweli. Sasa na pia vile vile kwa mnasherehekea mfungwa kufunguliwa wapi?
Sasa umejua sisi yetu ni tunafikiria tu tunasherekea kuzaliwa kwa Yesu.
Lakini si Yesu.
Kumbe sio ya Yesu, sisi tunasherekea mfungwa.
Jamani.
Huyo jambazi mwenye alifunguliwa hiyo siku.
Okay. Sasa dadangu, Yesu alikuwa Muislamu.
Hakukuwa Mkristo.
Mwalimu, hebu msomeshe kidogo.
Na wewe unasema Yesu alikuwa dini gani?
Mimi nafikiria kulingana na mimi nafikiria alikuwa Mkristo, hakuwa Muislamu.
Kulingana na wewe. Au unafikiria alikuwa Mkristo? Asante sana. Sasa kulingana na mimi vile mwalimu wangu amenifundisha katika Biblia na katika Qur'ani, alinifundisha nikakuta huyu Yesu alikuwa ni Muislamu. Wasemaje? Tuangalie mimi na wewe kidogo. Si ni kweli? Na si unamwamini Bwana Yesu? Yesu akikwambia ingia msikitini utaingia? Bwana unacheka. Yesu akikwambia ingia msikitini utaingia?
Umejua huwezi mahali penye kuna giza, lazima ufuate mahali penye
Kabisa, sio vizuri.
Nuru.
Penye nuru. Na Yesu akikwambia ufuate sehemu fulani, sina maana hiyo sehemu iko na nuru, haina giza, si ni kweli?
Asante.
Haina giza.
Hebu tuangalie mafundisho ya Bwana Yesu. Kwanza tuangalie, je, Yesu anatuambia nini? Mwalimu, nifungulie kitabu cha Yohana 14 mstari wake wa 6.
14 mstari wa 6 Yohana, Yesu anasema katika wana 14:6.
14:6 kitabu cha Yohana Mtakatifu.
Wacha nifike pale.
Sawa, asante sana.
14:6 anasema hivi, Yesu akamwambia, mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia yangu mimi.
Ehe. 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 Unasikia mafundisho ya Bwana Yesu? Yesu anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima. Mtu hawezi kwenda kwa Baba bila kupitia njia ya nani?
Ya Yesu.
Ila maana mimi na wewe tupate uzima wa milele mpaka tumfuate nani?
Yesu.
Tumfuate Yesu, si ni kweli? Na maana kama Yesu aliingia kanisani, mimi na wewe tuingie wapi?
Ni kweli. Kanisani,
Na kama aliingia msikitini, mimi na wewe tuingie wapi?
msikitini.
Uko tayari tuangalie katika maandiko? Asante sana. Bado anafurahia sana. Tuangalie somo la kwanza. Leo ukiulizwa kati ya Mkristo na Muislamu, nani wanafunga?
Waislamu.
Very good. Kwa hivyo ukiona mtu anafunga, wewe inakuwa dini gani?
Ni Muislamu.
Kwanza tuangalie na kufunga, sawa? Kwa sababu wakati huu ni wa kufunga.
Na swali yangu ni si hata sisi pia ukiwa na ugumu kabisa na kuna kitu yenye unataka Mungu akufanyie, huwa tunafunga.
Sawa, mnafunga wakati mambo ni magumu.
Yenye unasema unaweza funga,
Sawa, hebu tuangalie. Tuangalie katika kitabu cha
unaweza funga kitu kama siku 3 urudi ufungue.
Hebu tumuone Bwana Yesu. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Mathayo 4:1.
4:1 Mathayo inasema, kwa wanaosoma haya maandiko ya Biblia, tafika pale inasema 4:1, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40.
4:1. Tulia.
Kumbe Yesu alifanya nini?
Hebu rudia tena.
Nasema hivi, kisha Yesu akapandishwa na Roho nyikani ili ajaribiwe na Ibilisi, akafunga siku 40.
Very good. Sisi Waislamu huwa tunafunga siku 30, sawa? Alafu kuna siku zingine 30 za Ramadhani na kuna siku zingine 10 zinaitwa za Dhulhijja. Ile siku unasikia Waislamu wanaenda kule Maka. Wanaenda Maka. Ushaisikia Waislamu wanaenda Maka?
Kusikia.
Wakati Waislamu wanaenda Maka, yule ambaye hajaenda Maka kuhiji, hajaenda kule Maka, basi anafaliwa afunge siku ngapi? Siku 10, sawa? Kwa hivyo ukichukua Ramadhani 30 days na uchukue ile ya Dhulhijja, hiyo siku 10 ingine inakuwa siku ngapi?
40.
40. 30 na 10 ukiongezea 10 inakuwa ngapi?
Hiyo ni 40.
40, si ni kweli? Na Yesu alifunga siku ngapi? 40.
40.
Sawa, kama kina nani? Anafurahia sana. Kama kina nani?
Kama Waislamu.
Very good. So,
Which means sasa swali yangu ni lazima niulize swali.
Uliza, ni vizuri sana.
Sisi Mkristo na Muislamu kuna tofauti, si ndio?
Kuna tofauti kubwa sana.
Kubwa, si ndio?
Kabisa tena sana.
Which means sasa yetu hatufuati ya haki ama zote ni za haki, lakini
Sijasema hamfuati ya haki, ni kuangalia tu, tunaangalia katika maandiko. Kile kiko katika Ukristo kuna vitu hamfuati ambavyo Yesu alifanya.
Cause sisi kama ni kufunga, unless hatufungi, but kama kuna kitu iko mbele yangu, hiyo sasa naweza funga.
Hamfungi. Lakini Yesu alifunga siku ngapi?
40.
Kama kina nani?
Waislamu.
Ina maana mafundisho ya Yesu ni ya kina nani? Hiyo ni moja. Sema moja. Haya, ya pili tuangalie ya pili. Je, wewe Yesu kando na kufunga, si Yesu alikuwa anafanya ibada? Si ni kweli? Kama wewe unafanya ibada, siku ya ibada unaingia nyumba gani?
Sisi tunaenda church.
Mnaendaga church. Na sisi Waislamu wakati wa ibada tunaingia katika msikiti, si ni kweli? Hebu tuangalie, je, wewe Bwana Yesu katika ibada zako uliingia kanisani ama uliingia msikitini? Sawa. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Luka 4:16.
Luka 4:16 nasema kwa unasoma haya maandiko matakatifu ya Biblia.
Inasemaje?
Inasema hivi. Akaenda Nazareti hapo alipolelewa.
Naam.
Na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake.
Asante. Kumbe Bwana Yesu siku ya Sabato, sawa? Siku ya Sabato ni siku ya nini? Ya ibada, Si ni kweli?
Ibada.
Kwa hivyo siku ya ibada Bwana Yesu desturi yake, unajua nini maana ya desturi? Desturi ni tabia. Tabia Bwana Yesu ilikuwa kuingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, sawa? Kumbe Yesu siku ya Sabato ama siku ya ibada anaingia katika sinagogi, sawa? Lakini mimi naingia msikitini, wewe na unaingia wapi?
Kanisani.
Ina maana mimi na wewe tumepotea Maana Yesu anaingia wapi?
Njia. Hatuendi njia moja.
Sinagogi, sawa? Je, unajua nini maana ya sinagogi? Mimi nikiulizwa naweza sema ni gari ya moshi, sawa? Wewe unasema haujui. Na je, mimi na wewe na Biblia nani kweli?
Biblia.
Very good. Je, Biblia imeongozwa na Roho na wale walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani?
Roho Mtakatifu.
Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu anaweza danganya? Roho Mtakatifu anaweza danganya?
Hapana.
Hawezi danganya, si ni kweli? Tuangalie katika maandiko, je, nini maana ya sinagogi? Twende mwalimu.
Angalia pale langu kama ulisoma shule kidogo. Hii ni sinagogi maana yake
Msikiti wa Wayahudi.
Very good. Kumbe sinagogi maana yake ni nini?
Msikiti ya Wayahudi.
Ukiona Myahudi anaingia kanisani anakuwa dini gani? Myahudi si ni kabila? Akiingia kanisani anakuwa dini gani?
Kristo.
Very good. Na Myahudi akiingia msikitini anakuwa dini gani?
Muislamu.
Na Yesu alikuwa ni Myahudi, si ni kweli? Siku ya Sabato akaingia katika nyumba inaitwaje? Sinagogi, ambayo ni msikiti, si ni kweli? Ina maana Yesu anakuwa dini gani?
Ako Muislamu.
Na ukimfuata Yesu itabidi nawe uwe nani?
Muislamu.
Mimi tayari ni Muislamu, sawa? Mwalimu wangu ni Muislamu. Amebaki nani?
Mimi.
Unasemaje wewe Muislamu? Dada amefurahi sana. Unasemaje?
Nyinyi.
Sio sisi, umfuate nani?
Yesu.
Yesu. Na ukimfuata Yesu unakuwa nani?
Muislamu.
Wasemaje umfuate Yesu wewe Muislamu?
Sasa mimi pia nitafuata Yesu ni muwe Muislamu.
Uko tayari leo wewe Muislamu?
Nitarudi tena.
Haya, sasa dada wameelewa kabisa. Ndugu unaitwa nani? Ndugu unaitwa nani? Ndugu habari gani?
Salama.
Unaitwa nani ndugu yangu?
Mimi naitwa David.
Unaitwa David.
Yes.
Wewe ni Muislamu ama ni Mkristo?
Mimi Mkristo.
Wewe ni Mkristo.
Yes.
Wewe ni Mkristo kama nani?
Si kama David.
Kama David ni wewe. Sawa, mimi ni Muislamu kama Muhammad, mimi ni Muislamu kama Ibrahimu, mimi ni Muislamu kama Musa. Kwa ufupi mimi ni Muislamu kama manabii wote na mitume wote. Wewe ni Mkristo kama nani?
Mimi Hapo kwa kusema kama mtu mimi
Sio mtu, kama nabii. Nabii yupi?
Ya, mimi ni kama mimi.
Kama wewe tu. Kwa mfano wewe si ni Mkristo?
Exactly.
Nabii gani alikuwa Mkristo ama mtume yupi alikuwa akifuata dini ya Kikristo?
Yes.
Yesu alikuwa Mkristo. Pengine uko na aya unaweza tusaidia katika Biblia?
Ya, aya soma baadaye.
Tutasoma baadaye. Au nadhani wako wawili kabisa kabisa. Akina dada, habari gani? Bwana asifiwe. Tunaweza zungumza kidogo? Tafadhali njooni tu tuzungumze maneno ya Mungu, tusalimiane. Njooni tu, msiogope. Njooni tu hapa nje tuzungumze na kazi yenu itabarikiwa. Sema amina. Basi njooni tuzungumze. Msiogope. Tunajua wanadada lazima wawe na haya na ni haki yako yao hiyo. Hebu nishikie hapa mwalimu.
Asante.
Dada, unaitwa nani?
Tabitha.
Nani?
Tabitha.
Nilikuwa nimesikia Jamila.
Kama mimi hivyo.
Na wewe unaitwa nani?
Paris.
Paris. Asante sana Jamila. Je?
Tabitha.
Tabitha na Paris.
Paris.
Allah, very good. Wewe ni Muislamu?
Amin Mkristo.
Wewe ni Mkristo na wewe?
Mkristo.
Wewe ni Mkristo pia. Sasa leo mmebahatika kupatana na Waislamu. Ushawahi sikia mahubiri ya Kiislamu?
Hapana.
Haujawahi sikia tangu uzaliwe? Kwa hivyo leo ni siku ya kwanza. Na wewe pia ni siku ya kwanza.
Hapana.
Na Qur'an ushaisomewa na mtu?
Ku?
Qur'an.
Hapana.
Hujaisomewa? Unaonaje leo nikuoneshe?
Si mbaya.
Sio mbaya. Mwalimu, hebu niletee kitabu cha Qur'ani.
Naam.
Unaekelea tu pale ustadhi, usichoke sana. Tuoneshe kina dada Qur'ani kidogo tu kwa dakika 2. Mbarikiwe sana.
Hii ndio Qur'ani dada zake.
Unaona hii ndio kitabu cha Qur'ani. Qur'ani imeandikwa kwa lugha ya Kiarabu, sawa? Alafu inatafsiriwa kwa lugha ya Kiswahili ama Kikuyu. Kuna Qur'ani Dheru. Wewe ni lugha gani?
Mkikuyu.
Aya nige koyo kwa hana atia.
Tire naho.
Ohoro waku.
Mwega Nyandarua.
Moshe ni nako. Nyandarua Nige koyo.
Eh.
Wa mwena ũrĩkũ?
Wa Nyandarua.
Nyandarua gũtirĩ na ũru. Sasa Qur'ani imetafsiriwa kwa lugha ya Kiarabu na Kiswahili ama kwa lugha ya Kiarabu kwa Kikuyu. Sasa kuna kitu Qur'ani inatuambia. Wenyewe si mmesema nyinyi Wakristo?
Ndio.
Hebu tuone Qur'ani kama inawatambua. Mwalimu, nifungulie kitabu cha Qur'ani 5:82. Qur'ani 5:82.
5:82 Qur'ani inasema kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu.
Inasemaje?
Inasema haki, na inasema hivi:
Ehe.
na utaona walio karibu sana na urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Naam. Kumbe Mkristo na Muislamu ni kina nani?
Marafiki.
Ni marafiki, si ni kweli?
Marafiki.
Ina maana ukiona Muislamu unaona nani?
Rafiki.
Rafiki yako, si ni kweli? Je, unaweza furahia kuona rafiki yako akiingia kwenye shimo la moto ukimuonaga?
Hapana.
Sio vizuri, si ni kweli? Utafanya juhudi zote na bidii uweze kumtoa katika ile shimo, si ni kweli?
Ndio.
Sasa leo tumewakaribisha na tunawapendelea uzuri kama rafiki zetu, tunawakaribisha katika Uislamu. Na Uislamu ni dini ambayo manabii wote walifuata. Uislamu, Ibrahimu alikuwa ni Muislamu, Musa alikuwa ni Muislamu, hata Bwana Yesu mwenyewe alikuwa ni Muislamu. Mwasemaje? Teresa, ni Teresa umesema?
La, Paris.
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 Paris, wasemaje wewe Muislamu kama Yesu? Ama nikufundishe kidogo. Wapi Yesu alikuwa ni Muislamu, si ni kweli? Ama mwalimu mfundishe kidogo wapi Yesu alikuwa ni Muislamu. Huyu anaitwa Sheikh Abubakar Koech.
Naam, dada Paris, unasema unashiriki na kanisa gani hapa Kenya?
Mimi ni Mkadho.
Oh, Mkatoliki. Na huyu
ACK.
ACK. Mbona mnafanya kazi pamoja, mnashirikiana pamoja, lakini katika sehemu ya ibada mnatengana? Huyu anakwenda ACK, huyu anakwenda Katoliki. Ni kwa nini? Kwani huyu Yesu ni wangapi?
Ni mmoja.
Je, Yesu alikuja kuleta watu farakano baina ya watu, kutenganisha watu, huyu akwenda huku na huyu akwenda huku.
Hapana.
Unaona? Sasa mimi kidogo ningependa kwanza na Mkatoliki. Mimi jamii yangu idadi kubwa ni Wakatoliki. Na kuna mambo nilikuwa nikiyaona na mengi alichangia pia mimi ama sisi kuacha Ukatoliki. Kwa mfano kuna sala ya Maria. Unaijua?
Eh.
Unaweza nisomea kidogo ama nikusomee?
Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners now and the hour of our death. Amen.
Bado? Okay.
Salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe, umebarikiwa kuliko wanawake wote, wewe na Yesu mzao tumbo lako umebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa utuombee sisi wakosefu sasa hivi na saa ya kufa kwetu.
Mungu,
Kweli si kweli? Kati ya Maria na Mungu nani kamuumba mwenzake?
Maria.
Maria ndo kamuumba Mungu.
Yeah.
Asante sana. Kwa hivyo aliyekuwa mwanzo kabla ya Mungu ni Maria.
Of course.
Ni Mungu.
Nani alikuwa kwanza?
Ni Mungu.
Mungu.
Asante. Kwa hivyo Mungu Wakikuyu wa zamani walikuwa wanasema Ngai Mũmbi, Mungu muumbaji. Kweli si kweli?
Kweli.
Lakini Wakikuyu vizazi vilivyozidi katika dunia wanasema sasa Ngai Mũciari, yani Mungu mzazi. Unaona eh? Wamempa Mungu sifa ya uzazi wakati Mungu alikuwa ni muumbaji hapo awali, si kweli? Sasa mimi ningependa kukuuliza, katika sala ya Maria kuna kosa moja. Ile kosa la kusema Maria mtakatifu mama wa Mungu ni kosa. Mungu si mzazi, Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa. Unaona? Kosa la kwanza. Kosa la pili, katika kanisa la Katoliki kuna sanamu ya Yusufu, kuna sanamu ya Maria, kuna sanamu ya Yesu. Kweli si kweli?
Kweli.
Asante. Hebu Mungu anasemaje Kutoka 20 kuanzia 3, anzia 1.
Kutoka 23. Kutoka 23.
Naam.
Kutoka 23 inasema hivi.
Inasemaje?
23. Kutoka 23.
Anza moja.
Inasema 23, usiwe na miungu moja.
Anza moja.
Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni wala kilicho chini duniani.
Unasikia? Mungu anasema usifanye sanamu ya nini?
Ya kuchonga.
Ya kuchonga.
Ukiwa utachonga sanamu katika nyumba ya ibada, umevunja amri ya nani?
Yeah.
Eh?
Ni beliefs tu, mi sijui.
Sasa hebu nikuulize, unamjua Mariamu mamake Yesu, unamjua?
Eh,
Hebu shika Qur'ani 19:16. Hebu sikiza.
19:16. Qur'ani 19
16.
16. Yeye anasema ni beliefs tu, yeye hajui.
Juu ya juu hiyo.
19:16. Mlipata tu hivyo hivyo.
Ulipata hivyo. Unakuja huko pia ulipata hivyo.
Inasema bismillahir rahmanir rahim. Na mtaje Mariamu kitabuni humu alipojitenga na jamaa zake akaenda mahali upande wa mashariki wa msikiti.
Asante. Mariamu alikuwa mwanamke bikira, alikuwa mwanamke mtiifu, alikuwa ni mcha Mungu. Na kabla ya kupata mimba ya Yesu alikuwa anajitenga sio kwa ajili ya ibada, akajitenga katika nyumba inaitwa nini? Hiyo nyumba inaitwaje?
Msikiti.
msikiti.
Msikiti. Wewe utakapoona mtu, wewe ushaona ile sinema ya Jesus of Nazareth. Ile sinema ya Yesu, unaona Yesu anapigiliwa misumari nini? Ushai kuona? Ulikuwa unaona Mariamu alikuwa anavaa vipi Mariamu?
Alikuwa anajifunga hivi vizuri.
Eh,
Anavaa nguo ndefu, kweli si kweli? Leo ukiona baadhi ya kina mama wa leo ambao kwamba wanajifananisha na Mariamu na kujifunga kama Mariamu, watu wa dini gani?
Wakorino na
Waislamu.
Waislamu. Eh,
Asante sana. Sasa wewe
na sasa watu wa Jehovah Witness.
wa Jehovah Witness ama wale wa War ndio wanasema, unataka kuniambia eh? Sasa kwa hivyo Mariamu alikuwa anaenda katika nyumba inaitwa nini? Msikiti. Si ni kweli? Sasa kama Mariamu alienda katika nyumba inaitwa msikiti, watu wanaokwenda katika msikiti ni watu wa dini gani?
Waislamu.
Kumbe Mariamu alikuwa nani?
Hapana, hapana.
Wamechangamka sasa.
Njoo njoo hapa kidogo, njoo. Ngoja.
Na kama si hata watu wa Jehovah Witness wanavaa hivyo.
Jehova?
Witness na
Hapana, wale wanafunga kitambaa kadogo hivi alafu skati yao inafika hapa.
Wakorino.
Na Wakorino. Sasa lakini wote Wakorino wote, Wakorino imeanzia Nyahururu. Wakorino imeanzia katika Nyahururu. Kwa hivyo walikuwa hawako kabla, lakini Uislamu ulikuwepo tangu awali. Ushanifahamu? Sasa swali moja, umesema wewe ni Mkristo na wewe ni Mkristo pia, si ndio?
Hey,
Umesema wewe ni wa kanisa gani?
SK.
KAG, Kenya Assemblies of God, sio? Asante. Je, kwa mfano mimi ninataka kushiriki na wewe katika KAG, Kenya Assemblies of God, na mimi naishi bara Hindi, na hii KAG ni ya Kenya, nafanyaje huko bara Hindi?
Utakuja Kenya, sio?
Eh, utakuja Kenya.
Itabidi mimi nikuwe nasafiri kutoka India mpaka Kenya, sio?
Hapana, si kuna maybe kuna nini online churches.
Sasa hebu sikia Mungu anasema nini katika Ezekieli ama Zakaria 14:9, andiko langu la mwisho, alafu tuache kina dada waendelee na kazi.
Zakaria 14:9.
14:9.
Zakaria 14 mstari wake wa 9. 14:9 inasema hivi. 14:9. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo Bwana atakuwa mmoja na jina lake moja.
Asante, tulia. Naye Bwana atakuwa mfalme juu ya nchi yote. Siku hiyo jina lake litakuwa ngapi?
Moja.
Moja.
Moja. Ehe, teremka.
Nchi yote itageuzwa kuwa kama Araba.
Nchi yote ama dunia mzima itageuzwa kuwa kama wapi?
Araba.
Araba iko wapi?
Arabuni.
Arabuni.
Arabuni. Ndio naona mimi Kalenjini nikiingia kwa msikiti nasema asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Unaona huyu Kikuyu anasema wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alhamdulillah, tunamshukuru Mungu. Yaani tunatumia lugha ngapi sisi?
Moja.
Moja. Ndio naona mimi kwa mfano mimi tuko na wewe kwa mfano tunasafiri tunaenda China. Tunatumia ndege aeroplane. Bahati mbaya ndege ikashika moto. Alafu yule rubani wa ndege akasema kila mmoja hali hatari abonyeze hapo kwenye kiti chake kuna kidude nyekundu atashuka na mwavuli, yani parachute, eh? Tukashuka sisi wote China. Wewe KAG iko wapi? Kenya peke yake, kweli si kweli?
Hakuna KAG, si KAG iko Kenya pekee. Siko place mingi.
KAG ni Kenya Assemblies
of God.
Sasa unaona ukienda India, mimi nikiwa India pale ama tumeamka China, mimi nitapata kwa mfano nikisikia msikiti nasema Allahu Akbar, Allahu Akbar, ala, nasema la, kumbe Waislamu wenzangu wako pale. Mimi nakimbia pale, salamu alaykum, salam bana. Nawaeleza mimi nimeshuka na ndege, nimepata ajali. Ah, karibu karibu karibu. Lakini sasa wewe hakuna KAG pale. Watu wajui, pengine mnaombaga na Kiswahili ama Kizungu, si kweli? Watu hawajui hiyo. Ndio Mungu anasema wakati huo Bwana atakuwa ngapi? Mmoja. Na jina lake ngapi? Ndio unaona Waislamu Mkikuyu anamuita Mungu Allah, Mkalenjin anaita Mungu Allah, Masai anaita Mungu. Unaona? Ukienda India wanamuita Mungu Allah. Kwa jina ngapi? Moja. Mmesema nyinyi Wakristo, kweli si kweli? Andiko la mwisho 15:18 Wakorintho wa kwanza.
15:18 wa Korintho wa kwanza. Na hapo wao nao.
Mfungulia, wanaweza sema ni vioje mahakamani.
Haya. Wakorintho wa kwanza 15:18. Na hapo wao nao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio Ati Wakristo wamefanya nini?
Potea.
15:18 First Corinthians.
Wanasema Wakristo wamefanyaje?
Si Bible pia iko na Corinthians.
Hii Bible,
Ni Bible, hii ni Bible. Tunasoma Bible
hii. Bible tunasoma hii.
Hii ni Biblia. Qur'ani ni hii ya chini, Tumefungua ni hii.
Qur'ani.
Hizi zingine zote tatu ni Biblia. Hii ni Biblia, hii ni Biblia.
Maliza andiko.
Na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumainia Kristo, sisi tu maskini kuliko watu wote.
Ala, kumbe nyinyi mmefanyaje? Basi tunakaribia katika Uislamu. Eh? Una swali yote ya kuuliza kabla sijafunga?
Hapana.
Dadangu.
In short tunataka kusema sisi tunakosea.
Sio sisi, ni maandiko.
Yaani nyinyi hakuna nabii aliyekuwa Mkristo.
So maandiko yanasema Wakristo tunakosea.
Mumepotea.
Tumepotea.
Eh.
Ai.
Ndio naona huyu kona yake na wewe kona yako na nyinyi wote wa Kristo.
Na ndio unaona nyote mnasema mnamfuata nani? Sio unamfuata Yesu na wewe unamfuata Yesu, lakini kanisa ya huyu na yako si ni tofauti? Si zote kanisa ni tofauti. Mfano leo niwapatie mfano.
Lakini
Hebu niwaulize tu swali moja. Leo Yesu akishuka, sawa? Kuna kanisa ya Jumamosi, kuna kanisa ya Jumapili.
Sasa wa Jumamosi sisi
Nyinyi wa Jumamosi amuijui ya Jumamosi
Sasa unajua kila mtu ako na belief yake.
belief yake, si ni kweli? Na wote wanasema wanamfuata nani?
Okay.
Yesu. Sasa akishuka Yesu ataenda ya Jumamosi ama ya Jumapili? Ama wacha nikufundishe hapo kidogo, sawa? Mwalimu, nifungulie katika kitabu cha Luka 4:16 tuwafundishe Yesu alienda wapi. 4:16 kitabu cha Luka Mtakatifu. Wewe unaenda kanisa gani umeniambia?
Kadho.
Catholic. Na wewe?
Yes.
ACK.
Eh.
Hebu tuone Yesu alienda gani? Ikiwa Yesu alienda msikitini utamfuata dada? Na kwa mujibu wa Biblia utamfuata? Wewe utamfuata?
4:14 hadi 16, hebu tusome kwanza.
Ehe, inasemaje?
Inasema hivi: Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya, habari zake zikaenea katika nchi zote za kando kando.
Yesu akarudi kwa nguvu za Roho, akaenda Galilaya. Naam.
Naye alikuwa akifundisha katika masinagogi yao, akitukuzwa na watu wote.
Ehe. Kumbe Yesu alikuwa akifundisha katika nyumba zinaitwaje? Masinagogi yao, si ni kweli? Akitukuzwa na watu Ina maana Yesu katika sinagogi anatukuzwa na watu wote, si ni kweli?
wote.
Je, unajua nini maana sinagogi dada? Unaniangalia na macho mengine.
Hapana.
Haujui. Na wewe haujui pia. Wewe na Biblia na mimi nani kweli?
Biblia.
Very good. Na walioandika kitabu cha Biblia wameongozwa na Roho wa nani? Wa Mungu.
Wa Mungu.
Anaweza kutudanganya Roho wa Mungu?
Hapana.
Anaweza tudanganya? Hebu tuone nini maana ya sinagogi. Mwalimu, nifungulie katika ukurasa wa ngapi? 1229. Nini maana ya sinagogi?
Maelezo ya maneno katika kitabu cha Biblia inasema.
Tusaidie Tusaidie dada zetu.
Hebu dada, shika kidogo hapo. Naomba nisomee tu hapa. Hii neno inasemaje hapo? Hii inasemaje hapo?
Sinagogi.
Sinagogi. Msikiti wa Wayahudi.
Eh? Rudia.
Msikiti wa Wayahudi.
Kumbe Yesu alikuwa akiingia katika nyumba inaitwaje?
Msikiti.
Na wanaoingia katika msikiti wanakuwa dini gani?
Waislamu.
Ina maana Yesu ni nani? Asante sana. Si mmeelewa kutoka leo Yesu alikuwa akiingia nyumba gani?
Synagogue.
Ambayo ni nini?
Msikiti.
Sio sisi tumesema, si ni Biblia? Ina maana Yesu alikuwa dini gani? Sawa, asante sana. Ina maana kina dada wameelewa kabisa. Ama mnasemaje mumfuate Yesu muwe Waislamu?
Yesu.
Leta buibui, ile nguo nzuri ile buibui tutaleta.
Lakini Yesu si alikuwa Muislamu?
Yesu ni Muislamu.
Ah, basi hiyo imetosha. Asante sana, tuko katika dawa mitaani. Kina dada wameelewa kabisa, tunafunga. Kwa hivyo shukran sana, tunawashukuru wote. Amir Saab akupatia majukumu hayo inshallah.
Alhamdulillah, ndugu zangu Waislamu, wafuatiliaji wa chaneli ya Koech Abubakar Dawa katika Jamhuri ya Kenya na vile vile wafuatiliaji wa Saidi Abdi Mwirigi Dawa. Alhamdulillah, tunajua tuko katika mwezi wa Ramadhani, tuko katika tarehe 3 Ramadhani, kwa wale ambao kwamba walianza tarehe 1. Na alhamdulillah, ndugu zangu katika imani, tunazidi kuhimiza kwamba tunahitaji nguvu zenu inshallah kwa ajili ya ndugu zetu waliosilimu, na tunawafuturisha takriban vijana 20. Ukiwa na chochote, ima ni chakula unaweza kutupigia simu, ima ni makanzu unaweza kutupigia simu kwa ajili ya kuweza kuwa pamoja na wale ndugu zetu ambao kwamba wao wameweza kusilimu. Kwa hivyo namba zetu za simu 0725237763, 0725237763. Na pia vile vile kuna namba ambazo kwamba Saidi anazo
0742 877 268, 0742 877 268.
Barakallahu fikum wa jazakallahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.